Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, niko maeneo ya shule hapa, faraja moja hii ambao wanafunzi wa darasa la sita na tunasema form 4 wameenda kuhitimu kabisa mtihani wa mwisho wa serikali, na hapa tutawauliza baadhi ya maswali, changamoto ni zipi alizikuta walipambana nazo kwenye mtihani, lakini pia kwenye mfumo wote au kwenye hatua yao safari yao ya shule, changamoto ni zipi ambao walikumbana nazo, lakini pia pamoja na mtihani, na je, wamefaulu au matumaini ni yapi baada ya kumaliza mtihani siku ya leo, na furaha walionao au wana huzuni baada ya kumaliza kabisa mtihani wao wa mwisho. Na hii ni Abedi TV. Leo ni Alhamisi kabisa ya mwisho tariki 31 ya mwezi wa saba, yaani siku ya mwisho kabisa mwezi wa saba ili tuingie mwezi wa nane, na ndo kabisa wamemaliza mtihani wao siku ya leo. Na tuko na wanafunzi hapa wamemaliza kabisa mtihani, wameshatoka ndani ya sare zao na wameshakuwa nje baada ya kumaliza mtihani, na tutawauliza baadhi ya maswali, lakini pia majina yao muwafahamu kwa majina. Abedi TV, jicho la nyumbani. Nianze na kushoto kwangu. Brother, mambo vipi?
Fresh tu.
Inakuwaje?
Ah, kwema.
Bonjour.
Oui, bonjour.
Lugha ya Kifaransa hiyo. Ya, brother, inakuwaje?
Shwari sana baba.
Ni heri. Majina hayo.
Kwa majina anaitwa Dieme na Mtoro. Ukitaka unaniita Arbre d'Amour.
Arbre d'Amour. Jina shuleni hiyo. Brother, wewe jina lako?
Mimi naitwa Samuel.
Ya shuleni.
Ah, Samuel Uzieli.
Kuna ile jina ya wanafunzi ambao wanakuwa na kuita nayo ya shuleni ya utani. Hapa nitaambia Arbre d'Amour. Wewe unasemaje?
Ah, chef d'établissement.
Huyu ni mkuu huyu, mkuu wa shule huyu. Niko na dada hapa pia. Dada, habari?
Nzuri.
Ni heri.
Yeah.
Sasa nimeshakufurahia kabisa.
Ah, asante.
Na kamwanya.
Ah. Kawaida mbona?
Majina?
Yanaitwa Adija.
Adija. Shuleni wanakuita jina gani?
Shuleni wananiita Malkia.
Eti ni Malkia kabisa. Brother, mbona vipi?
Unyama sana.
Naona unapiga suti kabisa.
Ndio vyangu hivi. Mimi ndio kiongozi, mimi ndo nasimamia mitihani pale.
Unasimamia mitihani.
Mimi ndo inspecteur. Ndo mie.
Niko na dada mwingine, dada mambo vipi?
Poa.
Ni heri.
Ndio.
Unatabasamu.
Kawaida tu hiyo kaka.
Mtihani huu.
Ah, tuna matumaini tutafaulu si yote.
Eti.
Yeah.
Majina?
Kwa majina naitwa Gloria. Yeah, okay.
Dada?
Kwa majina naitwa Neema.
Neema, tabasamu sana. Ya, basi ndio kuwafuata wanafunzi wetu ambao wamemaliza kabisa, na tuwaulize baadhi ya maswali. Brother Arbre d'Amour, niambie unasemaje kuhusiana na safari yako ya shule mpaka umefika siku ya mwisho kabisa kumaliza mtihani? Imekuwaje? Changamoto zilikuwa zipi? Wewe kuanza ile wanasema CTM mpaka unafika form 4. Changamoto zipi ambazo umekutana nazo hapa katikati?
Kwanza kabla ya yote kaka, nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kunipa uhai na nguvu mpaka nimeiona leo hii na nimemaliza mtihani. Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Kusema kweli nimepitia changamoto nyingi sana tangu nilipoanza shule, kuanzia primary hadi nimefika sekondari. Leo nimemaliza, namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu nimepitia mengi sana. Kwenye changamoto za kitoto tuseme, na siwezi nikakumbuka kivile sana, lakini huku juu nimepitia mengi sana. Nimehangaika huku na kule kutafuta elimu yangu, nimejifunza sana, nimeshindwa kulala, napambana ili niweze kupata matokeo mazuri. Na leo na imani sana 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 matokeo yangu ni mazuri, yatakuja tu, atakuja muda wowote, siku yoyote ile nayasubiri kabisa, atakuja, kwa sababu nilivyovifanya mwenyewe mimi na moyo wangu ndo shahidi, kwa sababu kila kitu bwana, unaambiwa mafanikio ya mtu yanatokana na moyo wako. Wewe ukijiamini, ukisema nimeweza, na lazima utafanikiwa. Lakini moyo wako ukisema sijui kama nitapata au sijui kama nitafanikiwa, maana yake haujiamini na ulichokitumika unakijua, unaweza kuwa umekosea au tena umepatia, lakini mashaka hayakosagi. Lakini mimi kwa upande wangu niseme namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa changamoto nilizopitia. Nilipitia changamoto ambayo ilikuwa inanisumbua mimi sana, changamoto kubwa niseme tu ni unakuta masuala ya uniform za shule zinasumbua sana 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 sana. Yaani unakuta mtu mmoja una uniform moja, sasa Kufua uniform moja ni kazi sana. Unakuta uifue uianike, urudie tena ufue uanike, urudie tena ufue uanike. Hicho ndio kilikuwa kinanipatia si machungu sana. Nafika shule unapigwa fimbo, unafanywa nini, unatumwa hivi na hivi kama vile mtoto mdogo. Lakini unashuka kwa sababu yote unatafuta kitu fulani. Na leo nimekipata, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Niseme hivyo tu.
Ya msemaji wa Abedi TV, nina mwingine hapa na kaka, mambo vipi?
Fresh kiongozi.
Ya, ni changamoto ipi ambayo umekutana nayo kwenye hatua mtihani wakati ulivyoanza Monday mpaka sasa hivi? Ni kipi ambacho ulikumbana nacho hapa katikati?
Kwanza kabla yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulianza salama na tumemaliza salama sote kwa umoja. Kwa hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Changamoto ambazo zimetokea siku hizi nne za hapa katikati, yani ni hatari kwanza. Kwanza naweza nikazungumzia kwa upande wa uniform. Mkiniangalia kule uniform yangu ina nembo hapa. Yaani siku ya kwanza tulivyofika hapa kabisa. Yaani tulikuwa tushakatazwa kufanya mtihani kwa sababu ya uniform zetu zina nembo ya Kongo. Wakaambia kwamba nyie wote ambao mmevaa nyie hamtofanya mtihani. Lakini wenyewe wenye mtihani wao walipofika wakaturuhusu tufanye mtihani kwa sababu tumevaa nembo ya ndo hicho tu ambacho naweza nikakiongea.
Aya, asante sana. Dada, unasemaje?
Mi niko poa.
Ni heri. Majina?
Naitwa Florida Zingatia Louis.
Jina shuleni wanakuita kwa jina gani?
Nitazingatia.
Zingatia. Jina ya utani shuleni kabisa anakutania kwa jina gani?
Maokoto.
Maokoto. Dada, kwa hizi siku nne hapa, ni kipi ulichoona cha tofauti sana kwenye mtihani?
Ndio, changamoto zilikuwepo. Kwanza mi ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya mtihani, koo nilikuwa na uoga. Uoga ulikuwa mwingi sana. Lakini kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi, uoga uliisha na tumefanya vizuri.
Matumaini ni yapi kwenye mtihani huu?
Matumaini, yani resite zitakuwa za mingi sana huu mwaka.
Section gani?
Pedagogy.
Pedagogy. Ah, kama mimi hapa kweli. Ya dada, habari?
Ni nzuri.
Inakuwaje?
Niko poa.
Ni heri lakini.
Ndio.
Naona furaha furaha, umefaulu nini?
Yaani furaha ni nyingi sana. Tutafaulu vizuri sana mwaka huu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Riziki.
Riziki nani? Na unaambia na jina shuleni wanakutania kwa jina gani shuleni?
Shuleni wanaita Boazi Malenga, lakini jina mitaani naitwa Riziki.
Na hivi niulize tu kwa hizi siku nne hapa, kipi cha tofauti uliona kwenye mtihani?
Yaani hapo tofauti ulikuwa kwenye hizi nembo hapa za uniform, lakini tulivyokuwa hapa kwenye mtihani tuliona mambo yalienda vizuri kuhusiana na nembo. Tulisumbuliwa na watu wa mkambini kuhusiana na nembo, lakini watu wa IRC hao huko walituruhusu kuingia na nembo hizi katika mtihani. Tutumika tu vizuri, tunaamini mambo yatakuja vizuri sana.
We baada ya kumaliza hii hivi secondary ukifaulu, matumaini yako ni yapi?
Yaani matumaini yangu yatakuwa ni mazuri, tunatumaini nitapata kabisa. Sote kwa jumla tutapata na mimi kwa sababu mambo yalienda vizuri.
Vipi ulitarajia labo, ulipiga na labo au akili yako kabisa?
Yaani labo tulipiga kabisa na akili pia tulitumia kwa juu na labo yetu ilienda vizuri. Japokuwa siku moja itaka kutuangusha, lakini tunaamini mambo yako vizuri.
Asante sana. Nakuona mzuka nini?
Mzuka sana.
Niambie jina, kwa majina unaitwa nani?
Bernard Uzia.
Pedagogy.
Yeah.
Ya, vipi kwenye safari yako ya shule ulivyoanza shule ile mpaka sasa hivi umefika kabisa kwa hatua ya mwisho, umefanya mtihani wa mwisho kabisa, ni kipi umepitia katika maisha ya shuleni?
Unajua maisha ya shuleni bana, kuna mambo mengi sana. Kwa unapoanza mpaka umalize, katikati hapa kuna changamoto nyingi sana. Kwa hivyo matatizo ni mengi sana, labda nini ukorofi na walimu, nini ugomvi, so hayo yote ni matatizo ambayo yanaweza kusababisha yanamkwamisha mtu. Lakini bali na yote tulipambana sana na tulijaribu kuyaacha yote hayo ya ugomvi pia pamoja na kwa hiyo ikabidi tuwe wapole. Maana inabidi unapochukua ambacho kipo chini ya kitanda lazima ufanyeje? Ya, lazima uiname. Kwa hiyo tulijitahidi kuinama na tufikie malengo. Kwa hiyo na Mungu akasaidia kweli na tukafikia malengo. Mpaka hapa hivi hatua ya mwisho, basi tunayo furaha sana.
Kisha kumaliza kabisa, Mungu akisaidia kweli umefaulu, unatarajia kufanya nini?
Mimi Mungu akisaidia kabisa nimefaulu nafikiria kuendeleza
University.
University, lakini mimi na imani kwa sababu mimi nitapiga na Pointi nyingi sana na imani nitapata bursa ya kwenda kusomea Canada.
Hongera sana, hongera sana. Niko na brother mwingine hapo makofia. Inakuwaje? Tunataka kuona sura yako brother. Ya. Hapo kabisa kwenye style ya shuleni. Kwa majina tu nani?
Naitwa Machumberemi. Machumberemi.
Machumberemi. Jina shuleni kwa utani wanakutania kwa jina gani?
Ele huku.
Elebo huku ni hatari. Ya, niulize kwenye siku nne mlianza Monday mpaka sasa hivi tunakuwa Thursday. Ni matumaini yapi ambayo uko nayo kwenye mtihani huu kabisa?
Mimi matumaini. Matumaini yapo ya kupata tu. Yeah.
Na uliona kipi kigumu sana kwenye hatua ya mtihani ambao ulifanya?
Kigumu. Kigumu kilikuwa, yani tuseme leo ndio ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu surveyor hakuwa anashikika kidogo kabisa. Yani ijapokuwa mambo yalikuwa magumu lakini tulijitahidi. Yani nilijitahidi kutoa karatasi, unajua tena hakuna kigumu mbele ya pesa. Nikafanya mambo, mtihani ukaenda. Yeah.
Ya, vipi una matumaini gani utafaulu au vipi?
Mungu yupo, nitangulize kwanza Mungu yupo kabisa na imani nitapata tu. Nitapata kabisa. Na nasaidia, niko naomba sana section yetu tupate mamingi sana. Hii promotion yetu tupate kabisa. No maana furaha.
Na ukimaliza ukifaulu unapata diploma, vipi unafikiria namna gani?
Yaani mimi nafikiria kuendeleza kabisa. Tena nitasomea Burundi hapo, Mungu akibless.
Hongera sana. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Ni heri.
Ni heri.
Majina?
Kwa majina naitwa Victor Fechi, lakini watu zoea kuniita Club Focus.
Club Focus.
Yeah.
Ya, na vipi kwenye siku nne za mtihani na leo kabisa umeenda kuhitimisha mtihani wa mwisho, ni kipi ulichoona cha tofauti sana kwenye hatua ya mtihani tofauti na jinsi unavyozoea shuleni?
Kitu ambacho kina tofauti kwa leo kwa siku zote hizi nne. Leo ndo niliona ka utofauti kidogo, lakini mambo yalienda kuwa mazuri. Ya, yani kuna siku ya leo na siku ya pili. Ya, mambo yalikuwaga kidogo tofauti, lakini Mungu mkubwa. Ya.
Una matumaini yapi?
Mimi matumaini yangu na imani kwamba nitatusua tu. Ya. Kwa sababu jina langu naitwa Focus, lazima ni focus kwa kitu changu. Ya.
Ya, hongera sana. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Ni heri.
Ni heri kabisa.
Nakuona uko na furaha kumaliza mtihani siku ya leo.
Nakwambia ni hatari yani.
Majina nani?
By Prince the big bro.
The big bro. The big bro. Huyu ni brother yetu mkubwa huyu. Vipi changamoto ni zipi ulizopitia kwenye safari yako ya shule kuanzia darasa la saba, na zipi ambazo uliona kama ni maisha ambayo ulijifunza kwenye safari ya shule?
Kwanza tuseme tuanze na changamoto. Ya changamoto hazikosagi kwa nani kwenye safari ya shule, unaona? Kama vile sijui hata muda wa kwenda shuleni ndio mvua inaanza hivyo. Haya, unakuta hata nani tokea asubuhi hujapata chochote kile, hata breakfast hujapata. Kwa hiyo unakutana na kale ka uvivu. Ya tuseme faida zipo. Kwa maana siku zote wanasema eti panapokuwa na hasara pakosagi faida. Faida zenyewe tuseme ni ile unaenda shule kwa ajili ya kwenda kutoa ujinga. Yani unajua mtu ambaye anasoma sometimes anakuwa ni mtu ambaye yupo fresh, yani akipita kila sehemu anasema eti perfect yani ya. Kwa ndo hivyo.
Na vipi kwenye siku hizi nne za mtihani ambazo mmezifanya hapa? Ni matumaini gani ambayo unayo kwenye mtihani wako ambao ulifanya hapa?
Unajua siku zote wanasema eti kikubwa kumtegemea Mwenyezi Mungu yani. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu na kutaka kila kitu kinaenda vizuri. Matumaini yapo ya kupata kabisa yani. Lazima watu wafaulu. Unaona? Changamoto hazikosagi kweli, lakini tuna matumaini Mwenyezi Mungu atabless.
Nakuya
Ya gari atabless, mambo ataka fresh yani. Ya.
Ya, hongera sana na bon chance.
Big up sana.
Ya, inakuwaje?
Fresh.
Ni heri.
Ni heri kabisa.
Nakuona furaha furaha.
Ya, nipo lazima nifurahi kwa sababu leo ndio siku ambayo nimemaliza mtihani wangu kabisa, nimepita kwa usalama. Na ndio maana furaha sana.
Kwa majina?
Majina naitwa Eli, jina maarufu naitwa Kinyozi.
Kinyozi ndio jina maarufu.
Ndio jina maarufu kwa sababu mimi ni kinyozi.
Na vipi umeanza shule mpaka sasa hivi umeenda kwa siku ya mwisho kabisa kwenda kuhitimu au kwenda kukamilisha mtihani wa mwisho? Ni vipi Changamoto ni zipi ambazo ulikumbana nazo kwenye safari yako ya shule, lakini pia ni faida zipi ambazo ulizipata kwenye wakati unasoma?
Ya kwanza nianze na changamoto, changamoto nyingi sana. Ya siwezi nikazielezea zote bali nitaelezea tu kidogo. Changamoto utakuta wakati mtu angalikia asoma primary school huku, wanakuforce uende shuleni wewe mwenyewe hutaki, wazazi wanakuforce, utakuta wengine wanafikia tu hadi ya kukupiga. Na yote ni kwa sababu wanataka mtoto wao usome. Ya saa na faida ambazo nimezipata kwenye masomo hivi bado najifunza, nimejifunza kazi ya kushevu. Ni kwa sababu niko na elimu kichwani imenisaidia, sasa hivi nishakuwa kinyozi. Haya, na faida zingine nitaziona huko mbeleni nikishapata mtihani wangu ambao nimetumika hapa, nitaendelea kuona tu faida zingi. Ya ndio hivyo.
Na matumaini yako ni yapi baada ya kufanya mtihani huu? Una matumaini ya kufaulu au namna gani?
Ya kulingana na jinsi nimetumika mtihani wangu na kupitia Mungu pia, maana hatuwezi tukamwacha Mungu kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Ya naona najiamini kabisa naweza nikapata mtihani. Ndio kabisa.
Na vipi baada ya wewe kufaulu, unapata diploma, unatarajia kufanya nini?
Mimi nikishapata diploma yangu, Mungu akinisaidia kweli nikipata, natarajia kuendelea na shule. Ya, natarajia kuendelea na shule kabisa.
Hivi unawashauri nini wale ambao hawakufanyikiwa kufika sehemu hii, walifikia njiani wakaacha kabisa shule?
Ya, cha kwanza unafikiria hapa kambini, masomo hapa kambini wengi wanaidharau sana. Na pia ningeshauri vijana wengi hapa kambini, yani wasome, wasome kwenye shule kuna faida kweli. Yani wajitahidi wasome wafike hapa ambako nimefika. Ipo siku wataona umuhimu wa shule kabisa, yani wasome kweli. Ya, ndio kitu ambacho nitaka niwashauri kwa watu ambao hawasomi, wale vijana wote ambao wanakataa shule, yani wasome kweli. Wataona faida ya shule huko mbeleni.
Hivi unajisikiaje baada ya kufanya mtihani wa mwisho kabisa, unasikia moyo wako uko namna gani?
Yani kama nilivyokuambia hapo mbeleni, yani najisikia furaha sana. Pia nafurahi sana kwa sababu kuanzia siku ya kwanza hadi sasa hivi nimefikia kumaliza mtihani wangu, nimemaliza kwa usalama na pia nilianza kwa usalama. Hakukuwa pingamizi yoyote, labda umetilafu kidogo kidogo waga of course, lakini nimemaliza tu kwa usalama mtihani wangu na ndio maana nafurahi sana.
Hivi kuna baadhi ya walimu ambao unaweza ukasema eti mwalimu fulani amenisaidia kipindi kiasi kikubwa sana. Ni baadhi ya ni kama walimu wangapi unaona kama yule alikusaidia kipindi kikubwa sana?
Ya, walimu ni wengi, yani walimu ni wengi sana sana. Walimu wangu wa opsio pale pedagogy pale kuna Pendos Matata, kuna nani kwa Menku. Ya walimu wangu wengi, sema nikawataja wote, lakini ambao wamenisaidia sana ni wengi tu, ni wengi kabisa. Na pia niwashukuru sana walimu wangu kwa sababu bila hao singefika hapa niliko, kwa elimu kubwa ambao walinipatia. Yani Mungu awabariki sana kwa kweli.
Asante mpendwa mtazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani. Niko kwenye maeneo ya shule kabisa baada ya wanafunzi kumaliza mtihani wao wa mwisho, na leo kabisa wameenda kuhitimisha kufanya mtihani wao wa mwisho. Na uendelee kuzungukia channel yetu ya Abedi TV kuendelea kupata updates mbalimbali za Abedi TV. Kama ulikuwa bado kabisa huja subscribe, uende kusubscribe channel yetu, uende kushare, like, lakini pia comment ili tuangalie unasema namna gani kwenye channel yetu, na tutaendelea kukupatia kukuhabarisha habari mpya kila siku. Kila siku ni lazima upate update mpya za Abedi TV na utaendelea kunufaika, kuendelea kufurahia Abedi TV. Alamsik.
Abedi TV, jicho la nyumbani.